Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno shahidi katika Qur'ani limekuja mara nyingi, na neno hili shahidi linafasiriwa kwamba ni mtu aliyeona tukio pale likitokea, hasa hasa kama vile uhalifu au ajali, ili mradi ni mtu aliyeshuhudia tukio lile likitokea. Na mashahidi wanagawika kwenye sehemu tatu. Kuna shahidi aliyeona, wanasema eye witness. Shahidi wa namna hii ametajwa katika mapokezi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye lile tukio la Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihutubu msikitini akipanda kwenye kigogo. Baadaye akatengenezewa mimbar, akawacha kile kigogo kwa kutumia mimbar. Shahidi aliyeona, eyewitness, miongoni mwao anaitwa Jabir bin Abdullah, ambaye anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama idha khataba yaqumu ila jidh'in minha, akihutubu anasimama kwenye kigogo cha mtende. Falamma suni'a lahu almimbaru, alipotengenezewa mimbar na ikawa anakwenda kwenye mimbar siku ile, fasami'na lidhalika aljid'i sautan ka sauti alishari, tukasikia siku ile kwenye kile kigogo sauti kama sauti ya ngamia mwenye mimba pevu vile anavolia na kunungunika. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fawadaa yadahu alaiha, akaweka mkono wake juu ya kile kigogo, fasakanat, kikatulia. Eyewitness, shahidi wa kuona. Aina ya pili ya shahidi ni ile inaitwa character witness, shahidi anayetoa ushahidi juu ya tabia, murua wa yule ambaye anatakiwa kutolewa ushahidi, aidha kwa tabia zake na mambo yake mazuri, au kwa tabia zake na mwenendo wake mbaya, pengine kuthibitisha kile anachotuhumiwa. Hili nalo analihadithia sahaba Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende. Anasema, ma masastu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah, sijawahi kugusa hariri au kitu cha namna yoyote kile kilichokuwa laini kuliko kiganja cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala shamamtu raihatan qat, wala sijapata kunusa harufu nzuri atyaba min raihati rasulillah, iliyo nzuri kuliko harufu ya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walaqad khadamtu rasulallahi 10 sinin, sema nimemtumikia Mtume nikiwa mtumishi nyumbani kwake kwa miaka 10. Hakupata kunitukana hata mara moja, hakupata kunikasirikia na kunifokea nikifanya kitu ikawa sio sawa, kwa nini umefanya hivi? Wala hakupata vile vile kuniadabisha au kunifokea kwa kile ambacho nilitakiwa kufanya pale ambapo sikufanya. Huyu ndo ana qualify kuambiwa ni character witness, ambaye inawezekana na wewe unaye nyumbani kwako aliyokutumikia kwa mwezi mmoja tu. Anaweza, wewe unaweza kumruhusu atoke kwa waandishi wa habari aeleze namna ulivyoishi naye ndani ya mwezi mmoja. Anas anaeleza miaka 10 aliyoishi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali hii.
Shahidi wa tatu anaitwa expert witness, ambaye anatoa ushahidi kwa utaalamu wake na elimu yake juu ya lile jambo. Na hili Mwenyezi Mungu ametuwekea katika kisa cha Nabii Yusuf, pale Bi Zuleikha alipomtuhumu kwamba yeye Nabii Yusuf ndo alikuwa anataka kufanya uchafu kwa Bi Zuleikha. Mtoto yule mdogo akatoa ushahidi wa kitaalamu. Mazungumzo yalipokwenda, akasema mtoto yule, Qur'ani inatuambia in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin. Itazamwe kanzu ya Nabii Yusuf, kama kanzu ile imechanwa mbele, mwanamke anasema kweli na Nabii Yusuf ni muongo kwenye kujitetea, yeye ndo alikuwa ana attempt kumfata yule. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, ikiwa kanzu yake imechanika nyuma, fakadhabat, anasema uongo mwanamke, wa huwa minas sadiqin, na Nabii Yusuf anasema kweli. Ushahidi unaotokana na utaalamu na ilmu. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mtu akiitwa Mujazzir al-Mudlijia. Huyu naye alikuwa mtaalamu, akatoa ushahidi wa kitaalamu. Sahaba Usama na mwanawe, mtoto alipozaliwa alikuwa mtoto mweusi, amevata rangi ya mama yake. Baba yake alikuwa mweupe sana. Kukawa kuna maneno maneno kuhusu mtoto yule na babake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda yule mtoto. Siku moja Mama Aisha anahadithia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi kwake na furaha sana. Akamuuliza, mbona umerudi una furaha hivyo? Mtume akamwambia, huyu Almujazzir nadhara anifan ila Zaid ibn Haritha wa Usama ibn Zaid. Muda mchache tu amewaangalia hawa wawili, mtu na babake, walikuwa wamelala, wamejifunika nguo ambayo usoni wamejifunika, miguu inaonekana. Bwana yule alipoangalia ile miguu, nyayo zile, akasema na Mtume akasikia, inna hadhihi alaqdama ba'dhuha min ba'dhin, nyayo hizi zinanasibiana, kuonyesha hawa kweli ni mtu na mwanawe. Aina hizi tatu zinaelezwa na wataalamu wanazitumia, na sisi tunakuta kwenye mafundisho yetu ya Uislamu juu ya aina tatu za mashahidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina nyingine ya shahidi, kuna shahidi anaitwa material witness. Shahidi huyu anakuwa ni muhimu sana kwenye kumaliza suala lile la mashtaka lililopo, kwa sababu yeye anakuwa ana ushahidi Wenye thamani zaidi kuliko mashahidi wengine. Kwa hiyo huyu hutokea wakati mwingine akalindwa sana, kwa sababu ushahidi wake ndio unamaliza kesi. Ushahidi wa namna hii Mwenyezi Mungu ametuwekea sisi kwa mapenzi yake na huruma zake, na hakufanya siri, akatueleza wazi kwamba sisi popote tunapokuwa tujue yule material witness atakayetoa ushahidi kuhusu sisi tuko naye. Ilipoteremka aya katika Suratu Zalzala, Mwenyezi Mungu aliposema kuhusu ardhi, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, kwamba siku ile ardhi itakayotikiswa na kutoa vitu vyake vilivyo vizito, ardhi itahadithia habari zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza masahaba, atadruna ma akhbaruha, hivi mnajua ni habari zipi ardhi itakazohadithia? Wakasema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo anajua. Mtume akawaambia ardhi itahadithia juu ya kila mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu alichofanya juu ya mgongo wake. Itasema fulani alifanya jambo fulani juu ya mgongo wangu pahala fulani. Na kwa kuwa hakuna chochote tunachojenga, tunachovaa, tunachotumia ambacho hakitokani na ardhi, inatosha kuelewa kwamba huna unapokuwa ambapo material witness hayuko na wewe. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza juu ya material witness kwamba siku ya Kiyama viungo vyetu vitasema. Katika Suratu Safat, Surat Fussilat aya 21, Mwenyezi Mungu anaeleza juu ya ngozi ya mwanadamu itakavyotoa ushahidi juu ya yale aliyoyafanya, na anaeleza mwanadamu atakavyoshtuka kwamba ngozi, vipi unatoa ushahidi wakati tukiadhibiwa tutaadhibiwa sote. Mwenyezi Mungu anatuambia waqalu lijuludihim, watasema kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, vipi mnatoa ushahidi juu yetu? Qalu, ngozi zitasema antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, ametutamkisha Mwenyezi Mungu ambaye amekitamkisha kila kitu. Tumeambiwa tuseme na tuseme ukweli, material witness. Usidhani popote pale ulipo, hata ukisafiri maelfu ya maili kwenye mji ukaona hakuna anayekujua kwamba ndo uko huru ufanye unachotaka, uko na material witness. Mwenyezi Mungu pahala pengine anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutafunga vinywa vyao, watukallimuna aidihim, na watakayopewa ruhusa ya kusema siku hiyo ni mikono yao na miguu yao. Mikono itasema nini ilishika, nini ilitoa. Miguu itasema wapi ilikupeleka, material witness. Kwa kuyajua haya ambayo Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na huruma yake hakufanya siri, katuwekea wazi ili sisi tuchukue mazingatio, tujikague vizuri kwenye kila tunachofanya, tujue tunaye shahidi yuko na sisi ambaye ushahidi wake utafunga ile kesi moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na kumalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج ربيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.